Kiungo mshambuliaji wa Young Africans ambaye pia ni ingizo jipya katika kikosi hicho, Pacome Zouzoua, amesema kuwa kuna surprise inakuja msimu huu na anaamini utatu waliotengeneza utatoa mfungaji bora wa ligi kuu bara msimu huu. Utatu huo ambao umepewa jina la MAP ukiundwa na majina Max Nzengeli Mpia, Aziz Ki pamoja na Pacome Zouzoua, ambao kwenye kikosi cha Young Africans wamehusika na mabao 18 kati ya 21 yaliyofungwa, huku Stephane Aziz Ki pamoja na Max Nzengeli wao wakiwa wamefunga mabao 7 wote wawili, lakini Pacome Zouzoua yeye akiwa amefunga jumla mabao 4. Alipokuwa akizungumza, Pacome alisema kuwa eneo la ushambuliaji la Young Africans lina wachezaji wengi wazuri ambao wana jicho la kuona goli, lakini kwenye utatu waliounda anaona mmoja akiibuka mfungaji bora wa ligi kuu kulingana na namna walivyo na ubora. Na nukuu kile ambacho aliweza kukizungumza Pacome Zouzoua: ujio wangu Yanga sikutarajia kama nitakutana na wachezaji bora na wenye uwezo mkubwa ambao ndani ya muda mfupi tumeelewana na kuisaidia timu kuwa na muunganiko wenye tija ndani ya muda mfupi. Ki na Maxi ni wachezaji wa daraja la juu, siwezi kumweleza mmoja mmoja sifa zao. Kubwa ninaloweza kusema, nafurahi kufanya kazi na watu wenye uwezo mkubwa kucheza na kuona goli. Ni wazi kuwa msimu huu Yanga itatoa mfungaji bora katika eneo nalocheza. Mwisho wa kunukuu. Na katika kuongezea, Pacome alisema ubora wa Young Africans eneo hilo unachangiwa na maelewano baina yao na uwezo mkubwa wa mpira wanaocheza kutokana na vipaji na sio mpira wa kufundishwa kwenye uwanja wa mazoezi. Na anafurahia kazi anayoifanya kuwa rahisi baada ya kukutana na mafundi wenzake wawili. Nukuu, sina kazi ngumu ya kufanya uwanjani, narahisishiwa mambo mengi. Nacheza kwa kujiamini nikiwa pamoja na wachezaji hao. Naamini hata wao wanacheza bila wasiwasi, kwani tumekuwa tukicheza kwa kuzungumza zaidi nani afanye nini kwa wakati gani. Hivyo inaweza kuwa siri kubwa ya mafanikio yetu licha ya vipaji tulivyo navyo. Mwisho wa kunukuu kile ambacho aliweza kukizungumza Pacome Zouzoua. Kikosi cha Young Africans kwa sasa kipo katika maandalizi kuelekea katika mchezo wao wa kimataifa dhidi ya klabu ya CR Belouizdad, mchezo ambao utapigwa ifikapo Novemba 24 au 25 mwaka huu kule nchini Algeria. Asante kwa muda huu. Sauti ya Florence Renatus. Kwa taarifa zaidi za kimichezo ni kuombe tu usiache kusubscribe.